Habari za asubuhi mtazamaji wa Dar24, hii ni Dar24 magazeti, uko nami Chris Kika ambaye nitakusomea habari zote zilizopewa uzito katika magazeti ya Tanzania leo Februari 9, 2017. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari iliyopewa uzito inasema madawa ya kulevya awamu ya pili, taa nyekundu. Anasema Makonda ataja majina mapya 65, bunge Manji Chadema Azan wamjia juu, Gwajima kujibu tuhuma leo. Hii ni habari ambayo kwa undani zaidi inapatikana ukurasa wa pili, wa tatu na wa tano wa gazeti la Mtanzania. Kama tunavyoona katika gazeti hili hapa, yapo majina ambayo ni takriban 65 yaliyotajwa ambayo gazeti la Mtanzania limeorodhesha majina hayo. Lakini pia kuna kauli ya Manji inasema, huwezi kuniita mimi kama mbwa njoo, hii ni kutafuta masifa, si haki hata kidogo. Lakini pia Chenge asema, naagiza ofisi ya katibu wa bunge wa mtake Makonda alete maelezo juu ya tuhuma hizi. Hii ni habari ambayo kwa undani zaidi utaipata katika gazeti la Mtanzania. Mwananchi. Katika gazeti la Mwananchi habari iliyopewa uzito zaidi inasema Mbowe, Gwajima, Manji mikononi mwa Makonda. Anasema yumo pia Idi Azan na wengine 61 awataka kufika kituo kikuu cha polisi. Hii ni habari ambayo kwa undani zaidi utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Bunge la waita Makonda mwenyekiti kujieleza Dodoma. Hii ni habari ambayo kwa undani zaidi inapatikana ukurasa wa 3. Lakini pia mahakama tupa ombi la Lema Arusha. Hii ni habari ambayo kwa undani zaidi inapatikana ukurasa wa 2. JPM amsimamisha kazi katibu tume ya mipango. Hii ni habari ambayo ukurasa wa 6 utaipata zaidi. Lakini pia Lissu agoma kula, mawakili wake watangulia mahakamani. Hii ni habari ambayo ukurasa wa 3 katika gazeti la Mwananchi imeandikwa urefu zaidi. Wazungumzia kuitwa kwao kituo cha polisi. Hii ni habari ambayo utaipata zaidi ukurasa wa 5. Lakini pia Trump akerwa na taulo ndani ya Air Force One. Hii ni habari ambayo inapatikana kwa urefu zaidi ukurasa wa 30 wa gazeti la Mwananchi. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari iliyopewa uzito zaidi inasema vita dhidi ya dawa za kulevya, Manji, Gwajima, Mbowe watajwa. Anasema pia Idi Azan mkurugenzi EFM na wengine 65. Kampuni tatu za mafuta zaingia matatani. Makonda aeleza jinsi dawa zinavyoingia da. Hii ni habari ambayo ukurasa wa 4 utaipata kwa undani zaidi. Lakini pia aua mwanae kwa kutopiga mswaki. Hii ni habari ambayo ukurasa wa 7 utaipata kwa urefu zaidi. Kesi ya Scorpion, daktari bingwa atoa ushahidi wa kushangaa ung'oaji macho. Hii ni habari ambayo kwa undani zaidi ipo ukurasa wa 17 wa gazeti la Uhuru. Anasema Magufuli amtumbua naibu katibu mkuu, habari zaidi ukurasa wa 3. Lakini pia pingamizi la Lema la tupwa, habari zaidi inapatikana ukurasa wa 8 wa gazeti la Uhuru. Tanzania Daima, sauti ya watu, habari iliyopewa uzito zaidi inasema Mbowe nchi inaanguka. Anasema ni baada ya Makonda kumtaja katika orodha ya vigogo wa unga, wamo pia Askofu Gwajima, Manji, Idi Azan. Habari kwa undani zaidi inapatikana ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Bunge lataka Makonda atumbuliwe, habari zaidi ukurasa wa 5. Lakini pia Chenge aonya mgongano wa serikali bunge, habari ukurasa wa 2. Mazombi wamshambulia dereva kafu, hii habari zaidi ukurasa wa 6. Lakini pia Lissu agoma kula selo, habari zaidi inapatikana ukurasa wa 3. Nipashe. Katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, habari iliyopewa uzito zaidi inasema maskini wema sasa si wa kutoka leo, habari zaidi inapatikana ukurasa wa 2. Lakini pia Tundu Lissu agoma kula kuhojiwa tena, hii ni habari ambayo kwa undani zaidi inapatikana ukurasa wa 3. Njia kuu tano uingizaji unga za tajwa, hii ni habari ambayo kwa undani zaidi inapatikana pia ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Huzuni ushahidi kesi ya Scorpion, hii ni habari ambayo kwa undani zaidi pia inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Na nikihitimisha na gazeti la Habari Leo, habari iliyopewa uzito zaidi inasema Makonda ataja mtandao mpana dawa za kulevya. Hii ni habari ambayo kwa undani zaidi unaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Kama tunavyoona katika habari picha, kuna usafirishaji watuhumiwa ambao kuna maelezo yake unapata kwa undani zaidi katika gazeti la Habari Leo. JWTZ yatetea ma DC RC kuvaa sare za jeshi. Hii ni habari ambayo ukurasa wa 3 unaipata zaidi. Lakini pia JPM ashtukiza uwanja wa ndege da, ukurasa wa 25 unaipata habari hii kwa undani zaidi.
Na mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo nimefikia mwisho wa Dar24 magazeti. Kumbuka ulikuwa na Mipriski Kambe nimekusomea habari zote zilizopewa uzito katika magazeti ya leo Februari 9, 2017. Tulikuwa nao SMS mtandao ambao wamewezesha sisi kuwa hewani. SMS mtandao, uza zaidi, nufaika zaidi, lakini pia ungana nasi kupitia dar24.com, lakini pia unaweza kutufuata Instagram, Twitter kwa ajili ya kupata habari zaidi. Hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.